Sasa unashindana naye yule mzee. Wenzako mpaka anafika pale ujue atumii hivyo vitu. Yaani anapiga kii za juu kwa sababu hivyo vitu havitumii.
Kii ndo nini?
Kii ni namna fulani ya kutofautisha sauti.
Wivu, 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 utani wivu, mwana wa mwenzi.
Ndugu yangu, pole sana. Pole sana, lakini pia hongera, hongera sana ndugu yangu. Kwa sasa ndo umekuwa bwana mji sasa. Baada ya kupokelewa na wahuni, manyampara, watu wasiojulikana. Hao ni vishandu. Mishe zao mjini hapa ni kuwaliza watu ili waishi. Umeona? Sio swala la kawaida. Nilivyokupokea pale siku ile nilikuonyesha advertise. Nilikuwa nakuonyesha vitu fulani ujifunze. Mjini sio sehemu ya kukaa lelele mama. Sawa? Mimi mwenyewe kazi yangu hii ya uwinga, inafikia hatua unakwenda kumchekecha mtu, ana buku mfukoni, hilo buku lake unalitaka. Yaani akupe buku yeye abaki kuwa mtupu. Unatumia technique. Ubongo lazima ucheze. Sawa? Kwa hiyo swala la wewe kuibiwa mimi niseme tu ni sawa na mtu anayejifunza baisikeli. Ukianguka tu tayari umeijua. Kwa hiyo nawe sasa hivi hautaibiwa tena katika huo mfumo. Sawa? Hapo umekuwa. Twende kwenye utambulisho sasa, kwa sababu umeshaletwa kama junia la viazi na we umefika bila mimi kutaka, haina budi tutambulishane sasa.
Kuna sauti fulani za juu na kuna sauti fulani za chini. Hiyo ndo kii mzee wangu, ishike.
Unataka kuniambia Mama Amina hizo anazijua hizo?
Mzee wangu, mpaka unamuona mtu amefika pale, ujue kashavuka huko.
Acha kunidanganya, mimi Mama Amina namjua. Ukimwambia kitu anabisha. Utasikia
Wewe umenishinda sasa. Si umenielewa hapo, umemfuata Mama Amina, umenifuata mimi.
Amna, basi tuimbe tu.
Chola. Maana unaoko tunapoendelea tutashindwana.
Mangu, sina kuuliza tu maswali.
Hivi unajua nimekuvumilia kiasi gani wewe?
Kipaji hicho unakipoteza. Wenzako nakitafuta hichi.
Unajua nimekufanyia wema tu, ila tunapoelekea sasa unaenda kunipanda kichwani. Sasa kama wewe msanii kweli nisubiri hapa. Oya, mimi sifagiliwe na wazimu. Sharusha zote askari wangu. Wewe mweuni.
Huyu unayemuona hapa, huyu ni shemeji yako. Wife material, wanamuita Big Glory, bi mkubwa huyu. Sawa? Nyonga mkaliaini. Huyu ndio kila kitu kwangu. Akinikataza kitu naacha. Akiniambia hichi fanya nafanya, hichi usifanye sifanyi. Kikubwa tunapendana, hatuhitaji wapambe kuingilia kati penzi letu. Huyu ndo mke mkubwa. Huko bondeni yupo mwanamke mwingine, mke mdogo. Kwa hiyo bwana, karibu sana. Mke wangu, huyu ni rafiki yangu, wanamuita Mawese. Kutoka huko mkoani. Huyu bwana alinipigia simu akataka kuja da, aje ajitafute apambane. Nikasema hakuna shida. Kwa hiyo nilimpokea, kwa sasa anaishi kule kwenye nyumba yetu ya urithi.
Sawa, basi shem, karibu. Hapa ndio nyumbani, jisikie uko nyumbani, unakaribishwa muda wote.
Asante sana, nashukuru shemeji yangu mwenyewe. Si tunasemaga ndashimye cyane ukukumenya, yani namaanisha nimefurahi sana kufahamu, maana ni watu wachache sana ambao wanakuja kwa ndugu zao wanawatambulisha ndugu zao wote. Kwa hiyo mke wangu mtu mwingine anakuficha anakutia mapema, japo kanikaribisha, lakini nimekaribisha watu wengine.
Umeanza unafiki sasa hivi.
Kitorondo lazima ukaingia. Kitorondo lazima ukaingia. Thomas! Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Oh, my baby girl. My process of progress. Hapa nilikuwa nasikiliza nyimbo za mahaba. Lengo langu tu niwe mtaalamu nianze kukulizisha. Niweke tu kwa kule vile pale. Mbona umenuna hivi ujala? My baby girl. Nilishikwambia mpenzi wangu ukiwa na njaa unataka uniambie. Mimi nipo hapa kwa ajili yako. Unapokuwa na njaa wewe, mimi mwenyewe nasikia njaa upenuni hapa. Kwenye utumbo wangu pembeni hapa changu anachitoa ananiambia Clown ana njaa. Sasa usiwe na njaa, usipende kukaa kaa na njaa. Umekula?
Yenyewe wewe unajizima data.
Mimi nataka nikuulize swali moja. Mimi sijaja kuongea na wewe, sijaja kuleta madavidavi zewei hapa. Nimekuja na maswali yangu haya
mawili.
Ehe.
Hiyo ya kukupokea nisikupeleke nyumbani, mbona kama unaniongelea mimi? Mimi sio niliyokupokea kukutoa kule stendi kukupeleka nyumbani, au unaongelea nini?
Ndugu yangu, ungenisikiliza ukanielewa vizuri. Mimi sijamaanisha kwamba wamenipokea watu wengine tofauti na wewe. Riziki fi manyati. Riziki zingine lazima zinyatinyatie kwenda kwa ziku zinakukimbia. Hivyo mimi nikajua na wanyatia wao, kumbe wao ndio wananyatia mimi. Wakaniuzia sabuni nikajua simu.
Ah, kumbe unaongelea matapeli. Si umependa mambo ya ukitonga. Sasa hapa ni town. Ukileta mambo ya ukitonga kitonga, angalia usije ukaolewa. Fata kilichokuleta huku, pambana kama mwanaume. Sawa, sema town.
Town.
Town hapa. Mke wangu.
Abe.
Sasa nimsindikize huyo.
Wapi?
Wapi kwani unaishi hapa?
Ah, mimi sitaki kurudi kule bwana. Watu wenyewe kila siku mimi wananisema, chakula wananinyima, angalau mpaka sasa hivi ninakonda. Sio kama nilivyokuwa nimekuja. Mimi nataka kubaki hapa hapa kwa sababu wewe ndio ndugu yangu. Wewe ndio unaweza kunisamia kwa kila kitu.
Na nakuuliza fresh tu kiutaratibu, nataka unijibu vizuri. Nyau una malengo gani na mimi?
Anasema malengo. Sasa mbona swali lako liko uchi sana? Mi malengo na wewe ninayo mengi. Na malengo mengi tu. Lengo langu la kwanza nikuchukue hapa nikupeleke Ifakara. Niende nikakutambulisha kwa mzee Eliezi kule akuone. Lakini vile vile nikupeleke Doko. Akakuone mama yangu mzazi anaitwa Elizabeth Mang'anyile yuko kule kule Ifakara. Bibi yangu anaitwa Biti Mpapa, yeye ana roho nzuri kweli kweli. Anaweza kutupa shamba tukalima zetu mpunga kule kule kwenye bonde la Ifakara. Lakini vile vile lengo langu la pili, tukitoka Ifakara kule tuje zetu huku tutafute kiwanja tujenge. Unielewa? Tupate zetu kiwanja hata pale nani pale Chanika pale Chonjoe chini chini pale tunaweza kujenga nyumba yetu. Lakini lengo langu la tatu nda masala yetu ya
hivi Nyau, kwa mfano ndo mwanamke ukawa na date na mwanaume anakupenda kila siku, anakuambia mimi nakupenda, nataka uwe wa future, akwambia maneno mazuri mengi, alafu siku ukampa kilevi akaanza kukanyagia. Huyu mwanamke mimi simtaki hata kumuona, yaani nataka nimtie mimba, nimuache, nimtelekeze, alee mitoto yake mwenyewe. Hivi huyo mwanaume anatakiwa afanywe nini?
Mimi kule mimi sitaki. Nibaki hapa.
Mume wangu, mwache abaki ajishikize hata siku mbili tatu.
We koma. Usitie neno. Kasutwa. Eti mwache ajishikize. Anajishikiza wapi? Wewe unataka kukaa hapa ulale hapa, utalala wapi? Hapa. Nani? Ndio maana mimi nilikuwa sitaki wewe uje upajue kwangu. Hapa mjini kila mtu ana maisha yake. Sawa? Ndio maana nilikuwa mimi sitaki wewe uje kwangu. Kuja kuanza kufukunyua mambo usiyoyajua. Mtizame miguu yake kama kinyongoli. Hizi sofa mimi na mke wangu ndo tunalalia humo ndani. Wewe utalalia nini? Nampeleka huko.
Sawa, hamna shida mume wangu. Ila usichelewe kurudi.
Hii ya kumpeleka unaionaje? Sema hala. Twende, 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 nyanyuka twende.
Mama wivu.
Mwanaume kama huyo anatakiwa apigwe. Umenielewa sawa sawa? Yaani unatakiwa umkung'ute kisawa sawa. Kwa sababu gani nasema hivi? Mwanaume ukimpa kilevi au mtu yoyote anaweza kuwa mwanaume au mwanamke akiwe amelewa, maana yake ni anaongea vitu kutoka moyoni. Huyu anakuwa hakupendi, huyu anapigwa. Na hata kama mimi ndio jirani yako unanishitua tu, unakuja tu na mkanda tunampiga vizuri tu.
Nyau, jana umekuja umenikuta nimekaa na John River pale nje, umeshobokea dundo vitu ambavyo huviwezi. Umetaka kitu nimekutembezea, ukaanza kunikanyagia mbovu sana. Yaani hujui kiasi gani umenizalilisha mbele ya mpangaji mwenzangu.
Mimi?
Wewe hapo Nyau, mimi naongea na nani? Au Nyau nani hapo? Kuna Nyau mwingine?
Ah, jamani, clown kama unataka kuniacha mimi niache tu. Lakini siku nisingizia maneno mengine mimi nimesema.
Nisikilize kwa makini. Sasa Nyau nikwambie, jibu lako leo nakupa. Mimi sikutaki.
Mimi.
Karibu. Hapa ndo nyumbani kwangu kama unavyopaona. Na kama nilivyokuambia, mi hapa naishi na mwanaume wangu. Mwanaume wangu mkorofi hatari. Na wewe unajua kabisa sisi tupo kwenye mpango. Asije akaja hapa ukaharibu.
Kwanza nasema asante kwa kunikaribisha. Tayari nishakaribia, nishafika hapa, nishapaona. Kitu kingine, we mwenyewe kabisa unanifahamu. Tangu tuko wapi, tuko kijijini kule. Unanijua kabisa vizuri, eh? Mimi mtu akija kwa upole, basi mimi namchangamsha changamsha. Ila akija kwa ukali na nywea. Yaani mimi kama maziwa mkando tu. Waswahili wanasema maziwa mtindi. Ila hapa kuna joto.
Sasa wewe si ushazoea mazingira yako ya huko mkoani? Afadhali hata umekuja. Maana hapa kuna ugeni. Nilikuwa nakusubiri wewe tu hapa nikutambulishe.
Aha.
Huyu hapa ni mjomba wangu. Anaitwa Ndugwi. Ametoka huko mkoani. Nikaona sio vizuri kumwacha tu huku kudaa anazunguka zunguka. Nikamchukua tumekuja wote hapa tuishi.
Kupenda ndo fani yangu na mapenzi ndo kazi yangu, msione naonewa.
Una haraka sana Kidawa. Kwani umesema mtu wako kama una mudu? Sasa mbona unakuwa hivyo unaniharakisha mpenzi wangu? Mimi nitegemea tukae kidogo tuandike ngoma, nipate hata mistari miwili mitatu ili mradi niingie tena studio. Unajua mimi kwa wiki naachia ngoma mara mbili mara tatu. Usifanye hivyo bwana. Kwa nini usivumilie kidogo tukabaki?
Hamna mpenzi wangu. Hata mimi natamani kuendelea kubaki na wewe. Sema usinamjua yule mwanaume, jana nimemwacha na kisilani. Kwa hiyo acha tu niende. Maana tumeshinda wote hapa jana leo. Acha tu nimuwai.
Sawa. Yote kwa yote tupotezee. Ila nashukuru sana. Maana bila wewe mimi nisingepanga hapa kwa sababu sielewi kabisa na unajua life langu Maseke Mr. Machete. Na kuhusu ile ngoma ambayo ilinisaidia kiasi cha pesa, nilishaongea na kina Duli Kibodi. Mazingira ameweka sawa, kwa hiyo bado kiasi kidogo tu kama 20,000 yani haifanye kitu izidi kuwa, si unajua katika vitu vyetu mara uende TikTok, Insta, nyimbo iwe kubwa. Kwa hiyo kuna mazingira na force hapa katikati lazima niingie kwa kina Adasco kule nikaeke mazingira yangu sawa. Sijui umenielewa mpenzi wangu.
Usiwaze mpenzi wangu. Si unajua ninavyokupenda. Yaani nipo tayari nifanye chochote kwa ajili yako. Kuhusu hiyo hela nakupa. Yaani nikishafika tu nyumbani leo, lazima nikutumie pesa iliyobaki mpenzi wangu.
We, mimi najua unanipenda sana mpenzi wangu. Huyu si bibi.
Mjomba, huyo ndo mume wangu niliyekwambia, anaitwa Mr. Nyawawa.
Karibu sana mjomba.
Asante sana mjomba. Asante sana.
Usihisi kama umekosea mlango, ndo hapa hapa, ndo kwetu. Bongo. Na we mke wangu, yani kumbe aliyokuja ni mjomba. Umekaa ukasubiri mpaka mimi mwenyewe nije hapa nimuonee hapa. Ulishindwa kunipigia simu.
Nilijua tu utakuja mume wangu, kwa hiyo sikuwa na haraka.
Tatizo sio kuja. Yaani tatizo ulipaswa unaambie niandae chochote kitu nije nacho hapa mjomba umwandalie mambo yawe super.
Mjomba labda tu niukatishe kidogo. Yaani hii hata mimi mjomba wangu nimemshtukiza tu. Nifika tu mchini nikakosa mwelekeo, ndo nikakumbuka nina namba za anko, kocha nimpikie mjomba, ndo nikampikia mjomba sasa. Kaka ameniitia eh. Sasa mimi unajua bana nina katukutuku rohoni. Waswahili wanasema nina tukutuku moyoni. Sasa kwa nini mpaka hati mnafika miaka karibia 5, 6 hamjawahi hata kuja nyumbani kuwaona wazazi jamani? Eh? Kule mama analalamika, baba analalamika. Kababu sasa kale kamsema koko ndo usiseme kabisa, kanasema Umwitsukulu wane wachile mali. Yaani mwichukuu wangu ameenda mazima kabisa. Nikasema hamna, unajua machangamoto tu mengineo.
Kwa hiyo hapa ndo Kariakoo, si ndio? Eti mkangu. Kidawa. Kwa hiyo hapa ndo Kariakoo. Eti uliponiambia hela zangu umewekeza kwenye vijola ndo hapa. Huyu ndo shoga yako ambaye mnaendaga wote Kariakoo. Eh? Ongea, mimi nataka uongee. Mbona simuone kama kavaa vijola hapo? Au kavaa kijola? Eti shoga yake. Wewe ndo mnaendaga wote Kariakoo au hapa ndo Kariakoo mnaponuaga vijola? Kidawa. Mimi mwenzio chizi, mento, akili zangu kama za nzi zinatoa sehemu yoyote.
Blaza Mento, shikamoo.
Oe. Unanijua mimi? Oh, mdogo wangu cha mtu sumu, cha mtu mavi. Mnapenda vinavyong'aa eh? Eti mnapenda vitu vizuri eh? Msiona vimeundwa vinaelea. Mikatili, michizi, 145 namba zote zinasebenza.
Lakini lini sasa utaenda kuwasalimia wazazi huko?
Hapo kiukweli mjomba, mimi niseme tu nimekosea. Yaani umeongea pointi ambazo hata mimi mwenyewe zimenigusa kibinadamu. Naishi naye kimakosa huyu, nalijua hilo.
Sasa ni changamoto gani ambazo zinakufanya usifike nyumbani? Unajua Waswahili walishasema kuna leo na kesho. Sasa leo umeishi na mjomba wangu hapa. Ya Mungu mengi. Huyu tayari ameitwa na Mungu sasa. Yaani Kiswahili wanasema amekufa sasa huyu. Ila tuko kwenye mfano. Si tukaanza kusema wewe unaanza kusema tena kwa mke wangu, hapa tuko kwenye mfano. Amekufa sasa huyu. Hivi wewe unafikiri sisi tutakueleweje? Au ndugu zetu walioko kule mkoani kule Shinyanga watakuoneje wewe? Utapiga hata simu kwamba jamani hapa kuna msiba umetokea, mtoto wenu amefariki, tutakuelewa sisi?
Mimi siwezi kufanya chochote. Najua yote alokushawishi ni huyu mpumbavu. Kama mwanaume mwenzangu, najua unajua jinsi gani maumivu ninayoyapata mimi. Ila wewe songei sana.
Kuna muda natamani hata ardhi pasuke nizame huko chini, maana nimeshindwa vumilia ya mateso. Japo binadamu ni lazima majaribu yatufike hapa duniani, ila yananizidia.
Yaani anajikuta nani sijui. Sione vyaundwa, sio vya nini wagalamia vya ng'ang'a. We vitunze, sisi tuvitumie. Unajifanya una moyo bonge kwa moyo gani? Moyo mdogo mdogo kama nzi. Yaani naye unapata maumivu kweli, naye unanungunika kisa mapenzi. Sio nataka kukua tu watoto. Tulia, nenda odini ukapumzike. Wewe kitanda chako hakipo hapa. Shamba ule 45 45. Mimi nipo kwenye 190, utanifanya nini mshamba? Rudi tena mara pili uone kasheshe langu.
Ila umekosea sana mjomba. Kwa hili nakusihi, fanya juu chini uje angalau hata nyumbani wakuone wazazi. Itapendeza sana.
Hapo kiukweli mjomba, mimi niseme tu nimekosea. Yaani umeongea pointi ambazo hata mimi mwenyewe zimenigusa kibinadamu. Naishi naye kimakosa huyu, nalijua hilo.
Sawa, ni vizuri. Alafu kingine usichokijua sasa. Sisi kule nyumbani tuna upendo. Yaani ukishafika lazima we utoke na ng'ombe.
Ha?
Si mazawadi tu. Yaani wewe tu mkuu wako kufika nyumbani lazima utoke na ving'ombe hata vitatu vinne. Uje navyo huku mjini.
Yaani kumbe kuna mambo ya kupeana zawadi. Mjomba, mbona kama najichelewesha mimi sasa? Unajua mimi huku mjini ni winga. Sasa naweza nika change kota. Huo winga wa mjini nikaachana nao, nikaja kuwa winga ng'ombe huko kijijini. Naona nitakuwa nimetisha sana.
Ha? We Lulu.
Wivu unapirikisha, huo wivu unaweza kukua kwa pesha. Wivu ye jamani, wivu unatesa, kisa wivu kajiondoa maisha. Yani hatumoni tena. Anamng'ang'ania, ndo maana namuonea wivu, sababu anamgharamia wewe. So usilete mchezo, haya maisha ya kweli wala sio maigizo. Wivu, wivu